Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilisha majengo haya mawili, bado tutakuwa tuna majengo ambayo tunahitaji kama yalivyotajwa kwenye taarifa aliyoisoma mganga mfawidhi, lakini sisi tumeshaiombea kupitia bajeti ya serikali kuu kuweza kuomba jengo la maabara pamoja na jengo la kufulia ili yaweze kuongezeka kwenye kituo cha afya Mnyagala ili kuweze kutoa huduma stahiki kama kituo cha afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya wilaya Tanganyika ilikuwa na vituo vya kutolea huduma 21, na kati ya vituo vya kutolea huduma 21 tulikuwa na hospitali moja ambayo ilikuwa kwenye hatua za ukamilishaji, tulikuwa na vituo vya afya vitatu, lakini kati ya hivyo vile vile tulikuwa na zahanati 17. Lakini mpaka kufikia sasa tuna hospitali ya wilaya ambayo inafanya kazi kwa asilimia kubwa mpaka kutoa huduma za upasuaji pamoja na huduma za kulaza. Tuna vituo vya afya vilivyokamilika na kutoa huduma sita, na mpaka kufikia mwaka huu tutakuwa na vituo vya afya 10. Kwa hiyo sasa hivi tuna vituo vya afya 10 ambavyo viko kwenye pipeline, lakini tuna zahanati 27. Hii inapelekea kufikia vituo vya kutolea huduma ya afya kwenye halmashauri ya wilaya Tanganyika kufikia 38 kutoka 21 tulivyokuwa navyo ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo tumeweza kuongeza vituo vya kutolea huduma ya afya takriban 17 na tunategemea kuongeza vituo vingine visivyopungua vitano ndani ya miezi kadhaa ifuatayo. Tuna kituo cha afya Vikonge kitakamilika na kuanza kutoa huduma. Tuna kituo cha afya Igagala, tuna zahanati ya Igalula, tuna zahanati ya Bugwe, tuna zahanati ya Nkungwi, tuna zahanati ya Kabanga ambazo zote zitakwenda kukamilika ndani ya mwaka huu baada ya kupokea fedha nyingi kutoka serikalini. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kushukuru, na mojawapo ya kituo ambacho kimepokea fedha nyingi ni kituo cha afya Mnyagala ambapo hapakuwa na huduma yoyote ya afya kwenye eneo hili la Mnyagala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shahidi wa umbali tulikotoka kutoka zahanati ya mwisho ambayo iko Kalila Nkulunkulu pale ambako yako magereza mpaka kufikia hapa. Wananchi hawa walikuwa wanahudumiwa kupitia huduma mkoba zilizokuwa zinatolewa kutoka zahanati ya Kalila Nkulunkulu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikienda kwa haraka haraka kwenye kituo chetu cha afya, huduma kama alivyotangulia DMO kusema, huduma hii tulikuwa tunaipata Kalila. Wamama walikuwa wakitoka na watoto hapa, hata kama ni huduma ya kliniki, akiondoka asubuhi anarudi jioni na pengine kupelekea kufika hata saa 3 usiku. Lakini kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, serikali inayosimamia ilani yake vizuri ya Chama cha Mapinduzi iliendelea kuangalia kilio cha wananchi na hatimaye kufanikiwa kuletewa jengo hili ambalo litaleta tija kwa wanawake hasa wanapokuwa wajawazito.
Tumetembea humo, tumeona jengo lile la mama na mtoto pamoja na jengo la upasuaji kwa pamoja, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amelenga kuhakikisha huko huko wananchi walipo, hata iwe ni mbali kiasi gani kutoka Dodoma, hata iwe mbali kiasi gani kutoka makao makuu ya mkoa pale Mpanda, Rais Samia amefika na amepeleka huduma. Mnyagala oye! Huduma za afya oye! Na tumesikia mkurugenzi hapa akitamka kwamba atamalizia kwa maana majengo mengine kama nilivyoombwa kwenye hotuba hii ya mganga wa kituo kwamba kuna majengo ya muhimu sana ambayo bado hayajapatikana. Ameahidi hapa kwamba ameweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 24/25, na kwa sababu bajeti hiyo inakuja kwangu pale mkoani kwa ajili ya kuipeleka bungeni, niwahakikishie wanamnyagala kwamba hilo nitalisimamia kuhakikisha kwamba yale majengo yanayohitajika yanaingia kwenye bajeti ya halmashauri ya wilaya Tanganyika ili kituo hiki kiweze kupata mwendelezo. Lakini kwa maana ya swala la milioni 25 za kumalizia jengo la mama na mtoto, mkurugenzi mtendaji, utajua mwenyewe hii pesa utaitoa saa ngapi, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi. Ninachohitaji kuona tarehe 31 ya Machi, kwa maana tarehe 31 ya mwezi wa tatu, yaani mwezi ujao, uwe umemaliza hili jengo la mama na mtoto. Mahitaji ya jengo hilo ni makubwa sana. Nimemuuliza mganga wa kituo hapa, kwa wastani wa mama wangapi wanajifungua kwa mwezi? Ameniambia wastani ni wamama 60 wanajifungua hapa. Wanapojifungulia kwa sasa hivi wanajifungua kwenye mazingira ambayo ni ya kubanana, mazingira ambayo hayastahili sana, lakini jengo lile litawapa nafasi ya kujifungua kwa raha mustarehe.
Na kusahau yale machungu kwa haraka sana, kwa sababu tumeona miundombinu mizuri ikiwa inaendelea pale.
Kwa jina naitwa Caroline Ambrose Mgonda, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Mnyagala. Kituo chetu kina changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa nyumba za watumishi, jengo la kuhifadhiwa maiti hatuna, pia jengo la maabara na RCH kwa maana jengo kwa ajili ya kliniki ya mama na mtoto. Changamoto kubwa tulionayo pia ni upungufu wa watumishi. Kwa sasa tuna watumishi 7, tukiwa na wauguzi wawili, wahudumu wa afya wawili pamoja na waganga watatu. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituongezee watumishi ili kuweza kutoa huduma kwa ufanisi, kwa sababu sasa hivi tunajikuta tunafanya kazi kubwa, yaani tunafanya kazi muda mrefu bila kupumzika kwa sababu ya uhaba na upungufu wa watumishi. Kituo hiki kina umuhimu sana kwa sababu tuna huduma ya kujifungua ambapo kwa siku tunazalisha wastani wa wazazi watatu sawasawa na 60 mpaka 70 kwa mwezi.